Pata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Katibu Mkuu kabisa wa BASATA ambaye ni mlezi wa wasanii kwenye usiku huu wa mtoko wa Pasaka. Ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria, tukaona isiwe kesi tuzungumze naye, labda ana lipi la kuzungumza kutokana na mtoko wa Pasaka, lakini pia mjumuisho huu wa waimbaji wa Injili kutoka madhehebu mbalimbali, ana lipi la kuzungumzia? Habari yako mheshimiwa?
Nzuri tu.
Pongezi kwanza kwa kumaliza mfungo salama.
Tunamshukuru Mungu. Mtoko Pasaka umekuwa mtoko kweli.
Tunaizungumziaje siku hii ya leo kwanza?
Ni siku muhimu sana, siku nzuri. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa ambao ndio wasimamizi wa matukio ya sanaa na burudani nchi nzima.
Okay.
Matukio ya sanaa kuna yale ya kiserikali, ya wadau binafsi, ya biashara, lakini kuna matukio ya matamasha ya Injili kama hili la Mtoko wa Pasaka. Yote hayo yanaratibiwa na kupata vibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo kwa mwaka huu imekuwa kwanza kipekee kabisa, umekuwa Mtoko wa Pasaka. Mimi mwaka jana pia nilikuwepo. Kwa naweza nikalinganisha kwamba kitu kilifanyika mwaka jana na nini kimeongezeka leo. Na hii ndiyo thamani kabisa Mtoko wa Pasaka wa mwaka huu 2024. Kwanza tumepata bahati kubwa sana. Na hapa niwapongeze Wasafi Media. Wamepata bahati ya kipekee kuwa na kiongozi mkubwa wa serikali, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hili ni jambo la kupongeza, lakini sisi pia kama Baraza la Sanaa Taifa tunashukuru kwamba serikali ipo na inaona kazi tunayoifanya na inaitikia kuja kwenye matukio kama haya. Lakini pia sio tu waziri mkuu, lakini angalia leo pia hata waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo naye alikuwepo. Mkuu wa mkoa naye alikuwepo. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba umeona kwamba tamasha hili la Mtoko wa Pasaka 2024 lina baraka zote, na leo waziri mkuu amesema kwamba serikali itawaunga mkono kwa tamasha lijalo 2025. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia sana, lakini nizidi kuwapongeza wasanii wa muziki wa Injili. Lakini pekee kabisa nimpongeze Christina Shusho ambaye pia ameonekana ana mchango mkubwa sana kwenye hili tamasha. Lakini pia kipekee kipaji chake, nyinyi wenyewe mnaona leo amejaribu pale, lakini anakuambia kwamba kuna zile za zamani, lakini kuna hizi za sasa. Yaani yeye za zamani yupo, za sasa yupo, lakini sauti yake bado inakata mawimbi. Lakini kipekee angalia leo pia maaskofu, wachungaji pia wengi walimiminika kwenye Mtoko wa Pasaka. Kwa hiyo Mtoko wa Pasaka 2024 kwa kweli umekuwa na baraka nyingi, lakini mimi nitoe wito kwa Watanzania wote, kwa wasanii wote, hasa wasanii wa muziki wa Injili. Baraza la Sanaa la Taifa lipo kwa ajili yao. Wale wanaokuja kujirasimisha waje wajirasimishe BASATA. Kuna faida nyingi za kujirasimisha, kwamba unapata serikali yako inakuunga mkono, inakuwa karibu na wewe, ipo kukusaidia katika jambo lako la kimaendeleo unalolitaka, hasa katika maendeleo yetu ya sanaa. Serikali inakuwa iko karibu na wewe kwa sababu inakuwa imekutambua. Kwa wewe jirasimishe, serikali kutambue ili kuhudumie kwa karibu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wasanii wa Injili, wale wa kwenye makwaya, wasanii mmoja mmoja, Baraza la Sanaa lipo kwa ajili yao, waje wajirasimishe.
Sawa sawa. Wasanii wa Injili imekuwa kuna ugumu kidogo wa kuwa pamoja kwenye matukio kama hii. Kwa sasa hivi tumeona huu mtoko wa Pasaka umewakutanisha wasanii wengi sana. Ni lipi ambalo unaliona linaenda kutokea kwa waimbaji wa Injili nchini Tanzania?
Kwa tamasha hili la Mtoko wa Pasaka 2024 nadhani limeleta mvuto. Mvuto umekuwa mkubwa. Kwa hiyo ninaamini wasanii wengi wa muziki wa Injili sasa, na kwa sababu hata waziri mkuu amesema kwamba kiwanja hiki kilikuwa kidogo, hebu tutafute kiwanja kikubwa zaidi ili wasanii wengi wa muziki wa Injili waweze kushiriki kwa tamasha hili, lakini pia waumini wa madhehebu mbalimbali nao wapate nafasi ya kutoka. Unajua tena unapotoka kule chechi alafu kuna mtoko wa Pasaka, unakuja hapa unaimba. Maana hapa sifa kubwa ni kuimba. Na uimbaji unaona ulivyo, vipaji ambavyo Watanzania wamejaliwa, na hii inaleta dhana kubwa tu. Hatutaishia tu kuimba na kumsifu Mungu, lakini pia kupitia muziki wa Injili wasanii wataendelea kupata maokoto yao. Na hapa tunawaita tena, njoni mjirasimishe BASATA. COSOTA ipo kwa ajili ya kulinda haki zenu za kazi za sanaa. Mambo yanakuwa mazuri, basi wasanii, Mungu atupe nini? Hii yote ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaendelea kuweka mazingira mazuri katika nchi hii ili Ili wasanii wapate ajira, ili wasanii wajiajiri. Lakini kama umesikia kwamba kuna mfuko wa utamaduni na sanaa, wewe kama umerasimishwa na serikali unaweza kwenda kukopa kwa ajili ya mtaji. Fedha zipo, Mama Samia ameleta. Msanii unataka nini? Msanii wa mziki wa Injili unataka nini? Lakini narudi kule kule, pongeze nyingi kwa waandaaji wa Mtoko wa Pasaka, Wasafi Media pamoja na Christina Shusho, wamefanya kazi nzuri, na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tuna furaha kwa sababu jambo limefanyika kwa ukubwa na limeisha vizuri.
Sawa sawa. Tukimtazama msanii Diamond ni msanii ambaye anawashika mkono sana wasanii wa Injili. Kwa mwaka jana tunakumbuka lilikuwepo tamasha na alikuwepo ni kama mhusika pale, alihudhuria. Na hii mara nyingine japokuwa mtoko wa Pasaka wa mwaka 2024 umemkuta yuko ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini haikumuia ugumu kwake. Wewe unawashauri nini wasanii wa imani ya dini ya Kiislamu lakini pia imani ya dini ya Kikristo kutokana na hiki ambacho msanii Diamond amekifanya?
Kwa wote ambao walikuwepo leo mtaungana na mimi kwamba Tanzania sisi ni wamoja. Watanzania tunaongozwa na upendo. Watanzania hatubaguani kwa dini zetu. Watanzania tunashirikiana kwenye matukio yote, yawe ya Wakristo, yawe ya Waislamu. Na hii ndiyo legacy kubwa aliyoiacha Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania tuwe na upendo, lakini hata maandiko mbalimbali yanasema pendaneni. Na huu mtoko wa Pasaka, angalia, umeandaliwa na bosi ambaye yuko upande ni Muislamu. Lakini pia hilo halijalishi kwa sababu anajua anawapenda majirani zao ambao ni Wakristo. Kwa sisi kama Baraza la Sanaa Taifa, kama serikali, tunafurahi kuona sisi wa Tanzania, hii ndiyo identity yetu ya kufanya kazi kwa pamoja bila kubaguana, bila kubaguana kabila, dini wala nini. Kwa hiyo mimi nawapongeza, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja ili Tanzania iweze kusonga mbele.
Pengine watu watazungumzia vibaya hili swala la Diamond kuitwa mchungaji. Una lipi la kuambia watu kutokana na hiki ambacho kimetokea leo, Diamond kuitwa mchungaji?
Unajua Watanzania kuitwa, lakini je, kwamba wewe ni mchungaji, hiyo ni swala jingine. Lakini pia kumbuka kwamba leo pale kulikuwa na vionjo vingi. Mwingine anasema bwana na singo yake inabidi naye mwakani naye alikwe. Mwingine naye amekuwa bwana wewe mchungaji kwa sababu umesema neno zuri. Kwa hiyo sisi Watanzania yani huo ndio upendo. Tumeonyesha upendo kwamba unaweza kusema hiki watu wakasema ah, kumbe wewe ni mtu fulani. Kwa hili ni jambo la kawaida ambalo sisi Watanzania kwa pamoja lazima tujivunie kwa ajili ya Tanzania yetu.
Sawa sawa. Mimi niseme tu tunashukuru sana.
Asante sana.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.